Pengine kutokana na kile ambacho wamekisema makocha, kocha Mgunda yeye amekiri kwamba pamoja na kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, lakini wamejipanga hivyo hivyo. Kwa mchezaji Zimbwe naye amesema kwamba wamejipanga vizuri kufanikisha hilo. Simba kwa sasa hivi kitu ambacho inakipambania ni kuhakikisha tu kwamba inacheza CAF Champions League kwa namna yoyote ile, yani inacheza kwa namna yoyote ile. Na kwa mantiki hiyo wanahitajika kushinda mchezo huo ili kujihakikishia nafasi ya kwenda kucheza CAF Champions League.
Ya kwenda huko.
Na ikumbuke kwamba mchezo wao ambao wanaenda kucheza ni mchezo wa 27 ambapo sasa watakuwa wanalingana na Azam na alama pia watakuwa wanalingana. Sasa issue itakuja tu ni kwenye tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, si ndio? Ya, ukitazama Simba imeachwa magoli 7. Magoli 7. Kwa hiyo ili mnyama afikie magoli, ili waangalie kitu kingine, ni lazima amfunge Dodoma Jiji magoli 7.
Ashinde magoli 7.
Ashinde magoli 7-0.
Lolote linaweza Hii ni football, ni football.
Lolote linaweza likatokea. 7 sio mengi kwenye mpira. Lakini unaenda kucheza na Dodoma Jiji ambayo ipo kwenye wakati gani kwa sasa hivi? Dodoma Jiji ikiwa imecheza michezo 26, sasa hivi ipo nafasi ya 11, ina alama 30. Sasa alama 30 kwa hali ya kawaida ni kwamba inahitajika sana kushinda michezo yake minne ili isogee. Sasa
Isogee kwenye playoff.
yani iondoke kwenye hizi sehemu ambazo lolote linaweza likatokea, kwa sababu yupo nafasi ya 11, lakini wale ambao wapo kwenye nafasi za kucheza playoff sasa hivi ambao ni Mashujaa na Tabora wana alama 26, yani tofauti ya alama 4.
Wakati Singida analingana naye.
Singida sasa hivi yuko mchezoni analingana alama na Dodoma, ana alama 30. In case akafanya chochote maana yake anamshusha. Akitoa sare leo anamshusha. Umeona? Kwa hiyo ukitazama kwa haraka haraka unaona kabisa Dodoma anazihitaji sana alama 3. Na kuna moja kati ya jamaa mmoja akasema bana, ingekuwa ni ile Simba ya Benchika ile tungeipiga hata 6, lakini hii ya Mgunda hii ngumu ngumu hii. Yule jamaa alinukuliwa mahali, clip yake ilikuwa inasambaa siku ya leo. Kwa hiyo mchezo bila shaka utakuwa ni mgumu. Simba ikiendelea kwa kosa baadhi ya nyota wake, lakini baadhi ya nyota pia wakiwa tayari wameanza kurejea, na mmoja wapo ni Saido Ntibazonkiza bila shaka, lakini nyota wengine bado wapo kwenye wataendelea kukosa mchezo huo ikiwa ni pamoja na Kibu Denis. Sasa licha ya kukosa nyota kadhaa, Simba imekuwa na matokeo ambayo sio mabaya kihivyo, japokuwa bado hayakupi ile imani ya kusema kwamba Simba itafanya lolote wakati wowote. Na kesho muhimu kwa Simba ni kushinda tena kwa idadi kubwa ya magoli. Je, linawezekana hilo?